Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee pia nichukue fursa hii kumshukuru mwanamichezo namba moja Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maono, maelekezo, utashi na dhamira yake ya kweli katika kuwekeza na kuwezesha rasilimali za kuendeleza sekta ya michezo. Hamasa ambayo Mheshimiwa Rais ameionyesha kwenye sekta hii haina mfano wake. Wanamichezo wamehamasika kuona miundombinu ya michezo ikijengwa na kuimarishwa sehemu mbalimbali za nchi yetu. Ongezeko la bajeti kwa wizara na kuwapo kwa mfuko wa maendeleo ya michezo ni ushuhuda tosha kuwa kazi kubwa imefanyika. Hatuna hata la kusema juu ya zawadi inayotoka ya goli la mama ambalo si tu imeongeza hamasa bali imejenga ari ya kujiamini na kutembea vifua mbele hata katika mashindano, hasa katika mashindano ya kimataifa. Ni kweli usiopingika wala kukanushika kwamba mama ni mwanamichezo namba moja kwa vitendo na si maneno matupu. Naomba wote tuliopo katika ukumbi huu tumpigie makofi Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyoelezwa, lengo kuu la kongamano hili ni kupokea maoni ya wadau kufuatia maandalizi ya CHAN 2024 na AFCON 2027 na kuainisha fursa mbalimbali ambazo Watanzania watanufaika nazo kwenye mashindano haya. Nitumie fursa hii kuwashukuru wote walioshiriki nasi katika tukio hili. Nimemwona ndugu yangu Gilead Teri, lakini hali kadhalika kaka yangu Kafulila. Asanteni sana kwa mada mlizotangulia kuzitoa hapa, na tuna hamu pia ya kusikiza mada ambazo zimesalia. Tunatambua umuhimu wa wadau na mchango mkubwa mnaotoa katika kuendeleza michezo hapa nchini. Wadau hao wanafanya kazi kubwa ya kuibua na kuviendeleza vipaji vya vijana wetu, na ndio maana leo tumewaita hapa ili tuwashukuru na kuunga mkono sekta ya michezo, lakini pia tupate mawazo yao kuhusu kuchangamkia fursa zitakazokuja pamoja na CHAN na AFCON. Kama tunavyofahamu, nchi za Tanzania, Kenya na Uganda zimepata fursa ya kuwa wenyeji wa mashindano makubwa ya CHAN ambayo jana tulipata taarifa kutoka kwa shirikisho la soka barani Afrika kwamba yamesogezwa mbele kwa miezi 6, ambapo yalikuwa yaanze tarehe 1 mwezi wa pili, lakini sasa yatafanyika mwezi Agosti mwaka huu huu wa 2025, na AFCON ambayo itafanyika mwaka 2027. Vile vile nchi hizi zitakuwa zikiongozwa na kauli mbiu ya pamoja Beats. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha kuwa kuna ufanisi katika kuchangamkia fursa hizi, kamati maalum ya kitaifa iliundwa ili kuratibu maandalizi ya CHAN na AFCON. Umemwona Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati mzee wangu Leodegar Tenga alitangulia kusema kabla ya mimi hapa, na amejieleza vizuri, ameeleza mipango ambayo tunayo kama nchi kwenye kuhakikisha tunaendea CHAN na AFCON kwa namna ambayo italinufaisha taifa. Kwa hivyo ujenzi na ukarabati wa miundombinu pamoja na timu zetu za taifa kwa mashindano haya. Kwa namna ya pekee napenda kuipongeza kamati hii kwa kazi nzuri inayoendelea nayo hadi sasa. Tunayo miezi 6 zaidi ya kujiandaa na CHAN, na kusema kweli tulikuwa tumekaribia kabisa kuwa tayari kwa 100%, lakini miezi 6 hii pamoja na mchaka mchaka tuliokimbia katika miezi ya hivi karibuni kujiandaa kuandaa CHAN imetupa ufahamu mkubwa wa namna mambo haya yanavyotakiwa kuwa, na niwahakikishie miezi 6 hii tutaitumia vizuri na tutakuwa na CHAN bora zaidi kuliko kama ambavyo ingefanyika mwezi unaofuata. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba tuendelee kuchapa kazi, kwani tumeaminiwa na tutoe matokeo yanayotarajiwa. Binafsi sina mashaka kuwa kufanyika kwa kongamano hili la wadau wa michezo kuelekea CHAN na AFCON kutaongeza chachu kwa timu zetu kuendelea kujiandaa vizuri kwa mashindano haya na pia wadau mbalimbali kujipanga vizuri ili kuitumia fursa hii adhimu kwa maendeleo ya kiuchumi, kibiashara na uwekezaji.